Na mpenzi msikilizaji, habari nyingine njema hii hapa kuhusiana na nyaraka muhimu unazotakiwa kuja nazo wakati wa usahili. Kumbuka usahili utafanyika hivi karibuni. Kwa hiyo ukiwa kama mdau wa muombaji wa ajira zetu ambazo hizi zilitangazwa muda si mrefu ikiwemo na hizi za ualimu, fahamu kwamba utakapoitwa kwenye kituo chako cha usahili basi inabidi ufike na nyaraka zifuatazo. Kwanza ni cheti au vyeti vyako vyote vya kitaaluma, cheti cha form 4, cheti cha form 6, vyeti vya chuo beba, viwe halisi, usije na kopi. Lakini pia lazima uje na kitambulisho ambacho kitakutambulisha kwamba huyu uliyekuja ni wewe. Hapo unaweza ukatumia kitambulisho chochote. Unaweza ukatumia kitambulisho chako cha utaifa, yani cha NIDA. Unaweza ukatumia leseni, unaweza ukatumia passport kama unayo. Lakini pia unaweza ukatumia kitambulisho cha mpiga kura. Ukikosa vyote basi njoo na barua kutoka serikali za mitaa au sheha unayokaa basi iweze kukutambulisha kwamba ndio wewe. Lakini pia lazima uje na hati ya kiapo endapo majina yako kwenye hivi vyeti yatakuwa yametofautiana. Hii ni muhimu sana. Kuna wale ambao majina yao yanakuwa tofauti kati ya cheti kimoja na kingine. Kwa hiyo ile lazima uhakikishe umebeba na hati ya kiapo ili usiweze kurudishwa siku ya interview. Lakini pia lazima uwe na leseni hai ya kutoa huduma. Ni muhimu sana uwe na leseni yako kulingana na huduma ambayo wewe unaitoa. Kwa ukiitwa katika huo usaili hakikisha umeibeba. Lakini pia lazima uwe na cheti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate. Lazima ufike na cheti chako kile original kabisa cha kuzaliwa. Sasa hizi ni updates za nyaraka muhimu ambazo nimeshare na wewe kwa wakati huu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kumbuka tutakuwa tunakupa updates kila zinavyotoka katika mfumo huu wa ajira ili uwe wa kwanza na usipitwe na lolote. Basi asante sana mpaka wakati mwingine.